Mwanaspoti ndani ya Kambi ya Ushindi. Ni wiki nyingine tena, wiki ambayo tunakutana papa hapa ndani ya Kambi ya Ushindi. Kambi ya Ushindi powered by Mossbets Kenya. Kikubwa kabisa tunakukaribisha ndani ya Mossbets. Ingia pale kwenye www.mossbets.com, alafu pia app inafanya sasa hivi, app ya Mossbets. Ingia pale kwenye App Store ama Play Store kwako, download hiyo app haraka upesi, alafu unapata shilingi 50 ya free bet ndani ya Mossbet. Uweke mkeka wako, uweke mshipi wako na utaenjoy. Kwa hivyo ingia pale kwenye App Store ama Google Play Store uweze kunyofoa app hiyo ya Mossbet. Mimi niite nguvu mpya Kaka Zema, na kawaida uwaga sifanyi peke yangu, na mwenzangu hapa Chairman. Karibu sana mwenyekiti.
Ah, safi, uko mzima?
Ah, niko salama.
Kwanza niseme pongezi.
Mbona?
Uko vizuri, uko vizuri we kama mtu wa Leeds United. Angalau umesurvive relegation. Congratulations mzee baba Kaka Zema.
Asante. Asante. Alafu kikubwa pia ni kwamba timu yangu nyingine inakuja kwenye ligi, Ipswich Town.
Yeah.
Kwa hivyo angalau nitakuwa na timu mbili next season, ligi kuu nchini Uingereza. Lakini kabla tuende kule nchini Uingereza, nimeona sherehe zimeanza za Gor Mahia. Wanasema tayari wao baada ya ile sare ya 1-1 dhidi ya Police FC wanahitaji tu sare nyingine watangazwe rasmi mabingwa wa ligi kuu hapa nchini Kenya, lakini sherehe zishaanza kule Mayfair.
Of course sasa kumesalia mechi, Gor anasalia na mechi tatu, FC Leopards anasalia na mechi nne na Gor sasa hivi wako mbele na alama 7, na ina maana kwamba kama kutakuwa kumesalia mechi mbili kwa kila timu, Gor wanastahili kwanza kushona zile suti za kwenda kwenye sherehe.
Twang suit.
Kiukweli tuwapongeze, kuna wakati wamekuwa kwamba hawapo hapo kabisa, not really the best team katika ligi, lakini unaweza kusema kwamba they know how to play to win na to win the league.
Naam.
Si kwamba wako vizuri sana, wamekuwa na mapungufu yao kama Gor Mahia, lakini mwisho wa siku utaikosoa pia FC Leopards. Kuna wakati ambapo walistahili kucapitalize kwa mistakes za Gor Mahia, lakini hawakufanya vile. Kwa mfano ile game ambapo Gor ilipoteza kule Wang'uru dhidi ya Tusker, FC walistahili tu kushinda, wachukue usukani.
Naam. Naam. Wakapoteza.
Kuna game pia Gor ilipotoka draw na Bandari, FC Leopards ilikuwa na big chance ya kucapitalize lakini haiko capitalize, na ndio unaona inaitwa experience ya kumanage ligi, so inakuwa bala wakati ambapo kumekauka sana unapata kwamba Gor inashinda. Ukiangalia game kama ile ya Homeboys, ukiangalia game ya juzi dhidi ya Police, walionekana ni kama wanapoteza, lakini at the end of the day wali salvage alama moja.
Muhimu sana. Na tukizungumzia hapo juu, tuzungumzie pia huku chini tayari Sofapaka Batoto ba Mungu, wiki iliyopita tuliwazungumzia kwamba hao tunashawaambia bye bye Luwere, lakini kuna wasiwasi na Ulinzi Stars, timu ambayo tayari ujumbe ushatolewa kwamba endapo Ulinzi Stars watashushwa daraja haina haja kwenda kucheza NSL, timu inavunjwa.
Yeah. Nafikiri it was a message ya kisaikolojia kwa players. Maybe it's not necessarily kwamba itavunjwa, maybe mabosi washaamua kwamba itavunjwa, but tunapata hiyo ni timu ya KDF. Kwa hivyo wanapewa order kwamba nyinyi maamuzi yako kwenye mikono yenu, na nafikiri yes, na nafikiri wachezaji wanajua, wale ambao wako kwenye KDF kwamba timu ikivunjwa basi unapewa kazi rasmi kwa KDF.
Mubaki au muende.
Ule atatuma Somalia sawa, atakayetumwa labda Mogadishu sawa, atakayetumwa Garissa, yani kuna kazi za saa bunduki sasa na kuvaa sare.
Naam.
Kwa hivyo sasa kama wewe ule kijana wa Harambee Stars anaitwaje? Ule Boniface Muchiri.
Boniface Muchiri.
Sasa utampata Boniface Muchiri pale DOD.
Basi.
So they know, na it was a statement message kutoka kwa mabosi, but itakuwa vibaya sana kuona kama timu kama hiyo, timu kama Ulinzi inavunjwa, kwa sababu nafikiri wameshinda ligi kama mara 5. Tukiangalia Sofapaka ndio inasonga na hakuna matumaini labda Sofapaka tena kurejea katika hali ya ubora. Tumeona timu kama Chemelil, tumeona timu kama Sony, tumeona timu kama Nzoia, Western Stima, yani timu zinaenda na zinaenda kabisa.
Western Stima zikienda huko zinaenda.
So hatungependa kuona Ulinzi Stars ikidondoka, lakini mabosi wenyewe wa Ulinzi Stars pia wanastahili kupata ile lawama, kwa sababu every time unachukua the best players unawapeleka service, unasikia wale wachezaji ambao ni civilians hawalipwi. Sasa timu itaperform vipi?
Itakuwa ni ngumu sana.
Itakuwa ni vigumu.
Itakuwa ni vigumu sana.
Timu, makocha unapata ni rotation. Kama sio Chola sijui ni nani. Kama si, yani wanataka Wale makocha wa KDF ndio wanaifunza timu, si mbaya, lakini unaweza kuchukua kocha raia akastabilize team na timu ikasalia kwenye ligi. Na hata Ulinzi si timu ambayo unaweza kusema kwamba because of the resources wako na stadium, wako na vitu, ni timu ambayo inafaa ikuwe inapigania ligi pale juu.
Naam. Usahihi kabisa. Na tukisalia hapo kwa Kirauni, tuende kwa APS Bomet kutoka kule chini kabisa relegation mpaka wamejikuta kwenye nafasi ya 12 jedwalini, ishara ya kusema kwamba wana uwezo APS Bomet kuweza kung'atuka kwenye shoka la kushuka daraja. Lakini hapa pongezi sana kwa patron kwanza, Waziri Kipchumba Murkomen, alafu pia pongezi zaidi kwa kocha Sammy Omollo Pamzo.
Yes. Mbona mtaji bwana Masengeli bwana?
DIG bosi wangu.
DIG bwana Masengeli pia amepiga kazi pale.
Bosi wangu, bosi wangu. Naam.
Alafu Madam Rose.
Naam, Chemu.
Madam Rose, salute, salute.
Umekaa, unafaa kufanya hivi kama umekaa, hivyo, hivyo.
Sawa sawa. Hii ni kiafande sasa.
Hivyo sasa umekaa.
Kwendeni bwana. Sawa, Madam Rose pia naye amepambana na timu. Kulikuwa na wasiwasi kwamba pia nao wangeshuka, but Pamzo amefanya kazi ya ziada. Unaona ameingia timu wakati timu ambayo ilikuwa namba 18, timu ilikuwa namba 17, na sasa wanaipandisha hadi kufikia namba 13 kakazema katika ligi ya Kenya. Na yule Pamzo si mara ya kwanza anaingia kwenye timu na anaokoa timu kutoka relegation. Unakumbuka kuna wakati aliingia Shabana, kuna wakati pia akarudi Posta akawa save.
Shabana. Posta. Naam.
Kuna kocha fulani kule England, Scott Parker anajulikana kwa kupandisha teams. Kuna kocha ukimpatia team unajua tu team ina survive kule Uingereza katika EPL, lakini wacha tumpo.
Sam Allardyce kama sijakosea.
Sam Allardyce alikuwa na tabia kama hizo, anachukua timu iko namba 18 kule, anaisababisha, yani anaiokoa dhidi ya shoka la kushuka ngazi. But APS Bomet ni timu nzuri, it's a community club kakazema. Jambo ambalo labda lima let down ni kukosa ile home support, kitu ambacho pia kiliwahi kushuhudiwa na klabu ya Shabana. Wajua wakati ambapo Shabana ilikuwa inaenda kucheza Homa Bay kule, ndio wakati ambapo walikuwa na ile shinikizo la kushuka daraja.
Naam, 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 naam.
Sasa hivi
Hata walicheza mechi kadhaa Machakos kama home ground.
yes, kama home ground. APS Bomet imecheza Kericho. Of course si mbali sana na Bomet, but kuna yule mama anataka afunge biashara yake, 1 hour aingie grao. Kuna jamaa wa nduthi tu, apak nduthi yake 1 hour aende angalie APS Bomet game ikisha.
Jamaa wa kuuza njugu Simsim Mugombero anaingia pale uwanjani anauza, lakini ana watch game.
Exactly. So ukimwambia aende Kericho umemvuruga sana. So tunatumai kwamba ile stadium ya Bomet itakuwa tayari ili tuweze kuona APS Bomet in true colors.
I say tunasubiria kuiona APS Bomet in true colors, mtazamaji, ndani ya kambi ya ushindi. Kumbuka kwamba app iko on, na wewe ukiingia pale kwenye App Store ama ukiingia pale kwenye Google Play Store na download hiyo app, moja kwa moja unaweka mkeka wako. Lakini kumbuka ukisha download hiyo app, mtazamaji, una nafasi ya kupata shilingi 50 free bet, una bet for free na 50 bob, ili uweze kuweka mkeka wako, maana kuna mazuri yanakuja weekend. Kuna mechi za ligi nchini Uingereza, kuna Italiano, kuna mechi za kombe, kuna mechi ya kombe ya FA. Lakini kikubwa kabisa, kwanza download app ya Mossbets, alafu mambo yako yatakuwa mazuri kabisa. Voyo, imekuwa ama umekuwa mjadala mkubwa sana, limekuwa gumzo.
Yeah.
Na hili swali ambalo sitaki kulijibu kwa muda mrefu, lilikuwa bao ama halikuwa bao?
Bao la West Ham. Alikuwa bao, ilikuwa foul. Kwanza tunakubaliana, all things constant ilikuwa foul.
Ndio.
But gumzo inatokea kwamba wale waliofungwa hilo bao wamekuwa wakifunga magoli kama hayo.
Kama vile
Yes. So kuna ile swala la consistency. Kwa nini hii si foul na nyingine si foul?
Ama kwa nini hii ni foul na ile haikuwa foul?
Na ile haikuwa foul. Kama ile game ya Manchester na Arsenal. Unaona kwamba kipa nafikiri ilikuwa Bayern aligotwa kabisa, lakini mwisho wa siku bao likahesabiwa. Na Aston Villa, Emiliano Martinez aliwahi kuzuiwa na wachezaji wa Arsenal, lakini mwisho wa siku bao likasimama. The question ni mbona Arsenal ikifunga magoli kama hayo yanasimama, lakini timu nyingine mpinzani akifunga goli kama hilo halisimami? Nafikiri refari angehesabu bao ili Arsenal ilipie madhambi yao ya msimu mzima.
Bila kuhesabu madhambi. Umejibu vizuri nilivyoanza kukuuliza, lilikuwa bao ama halikuwa bao?
Halikuwa bao.
Kwa hivyo kulikuwa kuna foul.
Yes.
Sasa mbona waadhibiwe kwa madhambi ambayo wamefanya wao?
Nani?
Wao Arsenal, mbona lingepitishwa ndio waadhibike?
Ndio nasema refari angehesabu bao kwa namna ya Arsenal kulipia madhambi ambayo yamefanywa msimu mzima.
Ndio hapo hapo, sasa mimi niko hapo, ndio hapo hapo, mbona mnataka kwa yale madhambi ambayo walifanya wao Waje wapoteze mechi kwa sababu walishafanya hivyo pia wao. Kwa sababu kama halikuwa bao, halikuwa bao. Kama kulikuwa kuna foul, kulikuwa kuna foul.
Halikuwa sawa, tulia, relax. Tulia nikulete, nimesema ilikuwa foul.
Ilikuwa foul.
Kwanza tuelewane.
Kwa hivyo haikuwa bao.
So kama tulia, tulia, we tulia. Ilikuwa foul. So bao halisimami kulingana na ule muktadha na vile tumeona.
Ndio.
Lakini what I'm saying ni Arsenal kwa mechi kadha wa kadha kupitia zile makona wamepiga, wamefaidika kwa makosa kama hayo.
Ndio, kama yale.
Na kumetumika VAR.
Kwa hivyo kama wao washafaidika kwa makosa kama yale, wanafaa kuadhibiwa kwa makosa kama yale yale.
Sasa hili goli la West Ham lingesimama na West Ham. Na West Ham. So hili goli lingesimama ili iwe funzo, na ingekuwa funzo la uchungu kabisa wakati ambapo Arsenal wanahitaji sana ushindi kama huo. Because wewe umeona magoli ambayo Arsenal amefunga si mara moja.
Kwa hivyo wangeadhibiwa.
Wangeadhibiwa na West Ham
kwa makosa ambayo pia wao washawaifanya.
Exactly. Na ingekuwa ni uchungu sana.
Kwa hiyo adhabu unamaliza ukisema kwamba halikuwa ama lilifaa bao kusimama.
Bao lilifaa kusimama. Lakini what I'm saying ni Kakazema, kwa sababu wamefunga mabao aina hiyo Arsenali.
ili wapate funzo,
The only problem ni kwamba labda wamefunga maybe match day 5, match day 6, match day 10. Ni kwamba wakati huo hakukuwa na ile scrutiny sana. Hakukuwa na ule yani mchakato wa kuangalia sana VAR. Yani hakuna ule uchungu sana kwa sababu tuko na mechi 20, tuko na mechi zingine 30. So watu hawakuzungumzia sana aina ya magoli ambayo Arsenal walifunga wakati huo.
Walikuwa wanafunga,
Lakini kwa sababu hapa kuna relegation aspect na kuna championship aspect, kwa hivyo referee anawekwa kwenye mizani sana ili kufanya maamuzi sahihi.
Aise, tukisalia hapo hapo kuzungumzia Arsenal, nasalia na mechi mbili, zungumzia mchezo wa Burnley nyumbani, alafu Crystal Palace ugenini. Labda kuiangalia Arsenal kwa mechi hizi mbili unaweza kutoa alama ngapi?
Hapa Arsenal wameshachukua ligi. Hizo ni alama 6 kwa sababu game ngumu ambayo walikuwa nayo ni game ya West Ham. Burnley washakuwa relegated. Hawana kitu cha kupigania sana, although tumeona wakifight.
Toa sare dhidi ya Aston Villa.
Yeah, walifight dhidi ya Aston Villa na wanataka kushuka na mtu. But naweza kusema kwamba ni easy game kwa Arsenal kwa sababu pia wanacheza at home. Game ya Crystal Palace sidhani, kwa sababu Crystal Palace, kwa mawazo yangu nafikiri kwamba yani malengo yao sana yatakuwa kwenye finali ya Conference League, kwa sababu kama ligi inaisha tarehe 24, wanafaa kusafiri tarehe 25 kwenda kucheza, nafikiri wanachezea Leipzig finali na Rayo Vallecano ya Hispania.
Conference Cup.
Na nafikiri kumekuwa na minong'ono hapo kwenye mitandao kwamba wakati Arsenal iliponunua Eze kutoka Crystal Palace, kulikuwa na kifungu kwamba endapo Arsenal itashinda ligi Arsenal watailipa Crystal Palace pauni milioni 10.
kuna kitu kitaingia, Kwa hivyo Crystal Palace wameona kuna mtaji fulani unakuja.
Wewe utaashiria pauni milioni 10 wewe. Uzuie Arsenal kushinda ligi.
Washindi walete do bwana.
Walete hela. 10 million pounds. Na unajua klabu ya viwango vya Crystal Palace ndio wanaweza kwenda Europa League kama watashinda Conference League. Ni timu ambayo inaweza kununua mchezaji 2 million pounds, 3 million pounds, 5 million pounds. Yaani wanaenda kule Ufaransa ndani ndani kule, wanaenda hata Championship, wanachukua mchezaji wa bei ya chini. Na ukisema wanaweza kupata 10 million pounds kutoka kwa Arsenal, kama Arsenal anakwenda kushinda ligi, hao ni wachezaji kama watatu wa haiba, wachezaji kama watano
wa hadhi ya Crystal Palace.
Wa hadhi ya Crystal Palace.
Mechi mbili za mwisho za Manchester City Voyo, AFC Bournemouth ugenini, Aston Villa nyumbani.
Ni mechi ngumu. Mechi ngumu sana kwa timu ya Manchester City, lakini haipo tena katika mikono ya Manchester City. Wanaweza kufanya kila jitihada, but at the end of the day ligi iko katika mikono ya Arsenal. Because wakishinda Burnley wanangoja tu red carpet. Ile ilikuwa ya baba pale KICC. Wanangoja tu wawekewe ile red carpet ya sherehe. Na sidhani kama Arsenal inaweza kuachilia kama watashinda timu ya Burnley katika match day 37. Kwa hivyo hii ishaenda.
Ishaenda.
Mechi ngumu ilikuwa dhidi ya West Ham. Na wakati Man City ilitoka draw na Everton, ligi yao ilishia hapo.
Walitoa sare. Spurs walitoa sare ya 1-1 dhidi ya Leeds United. Timu yangu, I'm so happy na Leeds United vile ilivyofanya msimu huu. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba kati ya timu mbili hizi, West Ham ama Tottenham Hotspur, zote za London, mmoja lazima awafuate kina Burnley na Wolves.
Uzuri kitu ambacho naona nchini Uingereza katika ligi hakuna masala ya kupangaji chini ya carpet. Yaani tuonane nyuma ya pazia, oh tupange hii kwa sababu
Unakumbuka kuna wakati mmoja Everton walikuwa kidogo washushu daraja. Alafu baadhi ya wadau walikuwa wanasema EPL Premier League without Merseyside Derby, Premier League without Merseyside Derby itakuwaje bila Na sasa
story. Akaja pale Sean Dyche. Game ya kwanza akapiga Arsenal.
Everton ikapaa. Haya, saa hizo watu wanasema already kuna ile kwamba Itakuwaje EPL without London Derby, mauzo yatapungua, bla bla, sijui nini, broadcasting rights, vitu kama hivyo.
London Derby. Okay, inakera kwamba timu kama Nottingham Forest zinasalia kwenye ligi, timu yako kama Leeds United ni moja timu ambazo zingeshuka, timu kama Bournemouth, Timu kama Bournemouth ni timu hizo timu zinatusaidiaje?
Tuombe msamaha. No, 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 siendelee, rudi hapo kwa Leeds.
Team, you see, wacha nikwambie kitu. Unaona West Ham- Nyinyi kama nani?
Huwezi kutuomba radhi, huwezi kutuomba msamaha sisi kama Leeds. Leeds.
Mmetusaidiaje kwa ligi? Tulia.
Tulipiga Man U.
Iliwasaidia tu majirani. Angalau mpate kitu cha kujivunia.
Tulipiga Manchester bwana.
Cheki. Leeds United haitusaidii chochote. Sawa. West Ham ni kati ya timu ambazo zimeuza tickets nyingi sana this season katika ligi. Tottenham ni miongoni mwa timu ambazo pia zimeuza tickets nyingi katika ligi. Sasa hawa mashabiki wanataka wacheze NSL ya England. Washuhudie NSL, angalia London Stadium, angalia Tottenham Hotspur Stadium.
Lakini at the end of the day mmoja hapo lazima ashuke.
Na ubora wake.
Yani as it stands, mmoja hapo lazima ashuke.
West Ham waliibiwa na Arsenal, si fresh. Na hapo unajua Arsenal sasa wametengeneza uadui na hiyo West Ham United.
Mwingine licha kwa majirani.
Arsenal msiombe kwamba West Ham ipandishwe daraja. Yaani wapate wakuwe relegated alafu wakuwe promoted.
Wakibaki tu kwenye ligi.
West Ham wataenda.
Watakuja
But pia Tote vile walicheza na Leeds hawaridhishi. Walifunga bao and then wanafanya tu vituko kwa ground. Angalia Richarlison anapata 1 million chance, anataka afunge moja. So bado ni timu ambayo iko na matatizo. But mimi kivyangu naiombea Spurs isalie kwenye ligi, angalau ajipange upya kwa sababu ni timu ambayo imetoa makao kwa kijana wetu Victor Wanyama.
Shacheza kwenye finali ya Champions League. Wakapoteza dhidi ya Liverpool.
Yes. Hata Sofapaka walishinda ligi 2009, lakini sasa hii wako chini. Angalia Mathare United walishinda 2-8. Wako sijui namba ngapi, wako na hiyo threat ya kuwa relegated. Ulinzi Stars. So ni jinsi ambavyo timu inajipanga, lakini mimi naiombea Spurs isalie katika ligi.
Asante. Kuna shabiki mmoja hapa anasema, kwani Zema na Voyo mnashindwa kuipongeza Police Bullets kwa kushinda ligi ya kinadada nchini?
Police bingwa basi.
Police bingwa tena.
Police bingwa tunawapongeza 3 in a row. It's a big thing kwa Police Bullets. Kwa hivyo tunawapongeza kocha David Bujego, amefanya kazi ya ziada. Mwangalio ameshinda ligi bila pressure, wakana game ya kupata ubingwa dhidi ya Madira Soccer Assassin Jumapili katika dimba la Police Sacco. Na mwisho wa siku wao wanasema ligi tushashinda. Kitu ambacho hatuna ni CECAFA. So wana malengo ya kuelekea kule kwenda kupambana na kina Simba Queens na kuwahi hilo taji la CECAFA ili kwenda katika mechi za CAF Champions League za kina dada. So tuwapongeze Police Bullets.
Hongera Police Bullets, Police bingwa tena. Mtazamaji wa Kambi ya Ushindi, kumbuka kwamba app yetu inafanya, app ya Mossbets, unaingia tu pale kwenye App Store ama Google Play Store, alafu na download na unapata shilingi 50 za free bets kwenye app hiyo ya Mossbets. Unai download alafu unapata free bet ya shilingi 50, unaanza kuweka mkeka wako. Na hapo tunapozungumzia free bet, kuna mechi ambazo zitakuwa zinapigwa weekend, tukianza na siku ya Jumamosi, mechi bab kubwa, fainali ya kombe la FA, Manchester City dhidi ya Chelsea. Voyo.
Ni predict sasa. Wekea Man City kichwa.
Yai.
Ile timu haina kocha ile.
Chelsea by the way inaruka na mtu.
Hakuna.
Chelsea Voyo, Chelsea inaruka na mtu.
Ile Kivipi?
Because
Wako na nguvu gani?
Chelsea sasa hivi naweza nikasema wanaingia pale kama underdogs.
True.
They have nothing to lose.
They have something to lose.
No, they have nothing to lose.
They have something to lose.
No, gani?
They need to win a FA Cup ili kwenda Europa League.
Wao hawana wasiwasi. Aston Villa wanajua kile kitu ambacho watafanya.
Na hii, sawa, kwani watamaliza namba 6 Chelsea?
Watapiga piga mtu hapo.
Aston Villa wanahitaji kushinda Europa League. Chelsea wamaliza namba 6 ndio Chelsea waingie Europa League. So kama Chelsea itamaliza namba 7 ama namba 8, Chelsea hawaingii Europa League.
Lakini for them on paper kuwa underdogs.
Hata kama Aston Villa watashinda ligi, watashinda Europa League.
Inawapatia mileage
In fact, Chelsea ndio wako na pressure katika hiyo game Because Man City washashinda Carabao.
kuliko Manchester City.
Sawa? Man City tayari wako UEFA Champions League. So Chelsea wanahitaji silverware na hata si zaidi ya silverware, wanahitaji tiketi ya kuingia Europa League.
Ndio wa attract more signings next season.
So you can imagine Chelsea hawako Conference League. World Champions.
Anyway, twende Jumapili, kuna mechi za ligi ya Premier.
Yes.
Tuanze na early kickoff, na kawaida sisi waga tunasema avoid early kickoff.
Early kickoff.
Kuwa makini sana kwa early kickoff. Lakini ni Manchester United dhidi ya Nottingham Forest na OT.
Game nzuri. Of course Nottingham Forest washa survive katika ligi, but the way United walicheza dhidi ya Sunderland ni kama washa achieve. So it's a tricky game kupatia Manchester United kichwa. Ukiwa poa zaidi weka GG katika hiyo game.
Brentford Crystal Palace.
Brentford Palace, wekea Brentford kichwa.
Everton Sunderland.
Wekea Everton kupata ushindi.
My Leeds dhidi ya Brighton.
Leeds versus Brighton, wekea Brighton kichwa.
Wolves Fulham.
Fulham kichwa.
Newcastle dhidi ya West Ham.
Newcastle. Hey, GG, hii ni mbaya.
Hiyo ni mbaya. Alafu Monday Arsenal Burnley.
Arsenal kichwa. Yaani chukua kila kitu. Omba loan. Kama uko na besi yako ni aje? I need a favor. Akutumia 2K. Tafuta mabese kama watano.
Yeah, 2K urgent.
Alafu kusanya. I need 2K urgently. Alafu kusanya mabese wako watano.
Wapeane.
Au washakupea 2K, 2K, 2K. Kusanya sema hapo.
Hizo ni 10.
Tafuta Ken hapo. Tafuta Captain Isaboke. Amekupatia 2K, 2K, 2K. Imefika ngapi?
Imefika 10.
10,000. Chukua wekea Arsenal kichwa.
I say ni kambi ya ushindi, tunataka tuifungie hapa. Wiki ijayo tutakuwa tutapiga gumzo kubwa kabisa. Kuna mazuri bado tunajiandaa kwa michuano ya kombe la dunia na mengi mazuri yatakuwa yanakuja kwenye Mossbets ndani ya kombe la dunia.
Sema. Kabla hujafunga, kuna kastori hapa.
Ndio.
Unajua yule jamaa alikuwa anaitwa Pierre-Emerick Aubameyang.
Pierre-Emerick Aubameyang.
Inasemekana amefukuzwa katika timu ya Olympique Marseille.
Kwa nini?
Amechukua fire extinguisher. Alafu akapuliza kwa bosi fulani wa Olympique Marseille.
Yeye ni baada ya kushinda nini sasa? Mwafrika atakuwa Mwafrika. Alafu
Sasa yuko pembeni anasubiri kikao cha discipline.
Just like that.
Imagine unachukua fire extinguisher alafu na kwa bosi.
Yaani ni kama yule anaitwa na yule jamaa yule the bench is smoking tonight.
Bure kabisa.
Aisee, wiki ijayo tutakuwa tunafanya mengi ndani ya kambi ya ushindi, lakini usisahau kuweza kudownload app ya Mossbets, iko pale kwenye App Store na iko pale kwenye Google Play Store, alafu unapata shilingi 50 free bet uweze kuweka mkeka wako. Kwa niaba ya mwenzangu Tatea Bana Vincent Voyo, mimi ni Nguvu Mpya Kaka Zema. Kwa leo tunasema tata.